Hapa leo ilikuwa ni wanasema mashati day. Mmepata ushindi wa bao 1-0. Ilikuwa ngumu sana.
Ndiyo, kimchezo ndani ilikuwa ni ngumu, lakini kiuwanjani, jukwani, tuwapongeze mashabiki wote kwa kutii wito wa msemaji wetu. Mimi kama nahodha wa mashabiki nawapongeza sana, wamejitahidi sana, wameitikia wito, tumevaa mashati, unaweza ukaona ni kiasi gani tumependeza na mashati yetu. Mimi kiukweli niseme kwamba kwa uzito wa msemaji wetu kwamba la kwake la letu, la kwake la kwake la kwetu, na sisi tuko naye sambamba. Kwa uitikio wa kauli yake nimeamua kuvaa mashati mawili. Nilikuwa na mashati mawili, dakika 45 za kwanza nilikuwa na shati, dakika 45 za pili nimevaa shati la kipaimara. Shati la kwanza nimelipokea kutoka kwa mwamba mmoja anaitwa Pascali Michael kutoka Simiyu. Umeelewa, mfanyabiashara huyu. Kaniagizia shati, nimelivaa dakika 45 za kwanza. Dakika 45 za pili nimevaa shati hili unaloliona la kipaimara. Hili shati nimeagiziwa, mimi sijanunua, nimeagiziwa tu mashati zawadi na mashabiki wangu. Huyu mwenye hili shati anaitwa Kung'ombe Chacha Sukari Murema Muhiri Obare. Elewa neno Kung'ombe Chacha. Chacha huyo mwenye shati lake la kipaimara hili. Kaniagizia Sukari Muhiri Obare, nimewaka.
Umewaka.
Kwa hiyo nashukuru Mungu nimependeza siku ya leo.
Sawa sawa. Ni kama tatu za leo zilikuwa ngumu kwa matokeo, lakini kiwanjani hamkupata ugumu ambao mliutegemea.
Ya ni kweli, tuwapongeze kwanza Coastal Union. Wamekuwa wajasiri sana. Tuwapongeze, ni watu wa maana. Wanatakiwa kupigiwa mizinga takriban kadhaa kwa sababu wameingiza timu uwanjani. Wapo watu tarehe 8 walikimbia. Bwana, walikimbia kwa sababu ya hii timu tuliokuwa nayo, kwa sababu ya Yanga hii. Kwa hiyo tuwapongeze, wamekuwa na ujasiri mkubwa. Zimekuwa ni pointi tatu, alama tatu ambazo zimekuwa za moto, wametupa changamoto. Lakini tunasema kwamba nafasi tumezipata hatukuzitumia. Umeelewa? Tumepata moja, Pacome Zouzoua ametupeleka kati, man of the match mara tatu mfululizo. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, tuwapongeze viongozi wetu, benchi la ufundi kwa ujumla. Wanafanya kazi kubwa sana, tunaona timu inafanya vizuri. Tuna uhakika wa ubingwa pale. Ubingwa wa kwetu ndugu yangu Omi. Ubingwa huu wa kwetu. Huu ubingwa mimi nasema kabisa mpaka hao ndugu zetu watakapokuwa wamekuja, hao ndugu zetu wazee wa kuingia na mbuzi na vibabu, mpaka wanakuja kabisa kuingia kwenye ligi. Tayari sisi ubingwa tushatia mfukoni, bodi ya ligi washatugea.
Viporo vinaongezeka. Kuna namna inawapa hofu kwa sababu nyewe mnacheza, watani wenu bado wanawakilisha kimataifa.
Wanasema aliyekuwa nacho ana nacho. Sisi tunacho, wao hawana. Aliyekula kala. Wao mpaka waje wale, msosi ushaisha. Tushamaliza vyakula vyote. Tushamaliza vyakula vyote. We baba, kwa Pacome huyu unayemuona ndugu yangu, man of the match mara tatu mfululizo.
Kila mtu ashinde zake.
Na hii mara tatu ni kwa sababu tu kuna watu hawakuingiza timu. Lakini mpaka sasa hivi ingekuwa ni mara ya 4 mfululizo. Kwa kwangu mimi niseme kwamba wana Yanga popote walipo, timu yetu inaendelea kuimarika japokuwa tumepata majeraha ya Daktari Khalid Aucho, lakini benchi la ufundi, madaktari wetu watalifanyia kazi kuona ni kiasi gani. Lakini kwa namna nilivyoona inawezekana ikawa ni nyama za paja, kwa sababu alikuwa analia, anatoa machozi kwa namna ambavyo anaumia. Kwa hiyo tumpe pole wana Yanga. Nahodha anasema pole sana Daktari Khalid Aucho, wewe ni mwamba kweli kweli. Ni ajali ndani ya uwanja, lakini kikosi kipana tunacho, tuna uhakika tutafanya vizuri. Na uhakika tunafanya vizuri.
Sawa, wakati nyewe mnacheza mtani wenu kimataifa na ni kama leo alionekana wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi na viongozi karibu wote wa Simba ni kama wameamua kufanya kile ambacho kama Yanga mtamani kuona kikitokea Benjamin Mkapa.
Mimi binafsi niseme kwamba sitamani kuona Simba anatoboa. Natamani kuona ndoa yake yeye na Mwakarobo inasimama hapa hapa, inaendelea kuwa imara. Abaki tu hivi hivi kwa sababu anatakiwa kujifunza kwa watu ambao wameinvest, watu ambao wametia hela kwenye usajili. Dar es Salaam Young Africans imesajili sana, imefanya vizuri sana. Kwa hiyo wapambane. Kama itatokea wamevuka, kwetu sisi sio story. Story ili kwetu tuwaone kwamba watu wa maana sana wachukue ubingwa. Lakini wakivuka hapa kule wakikutana na Kigingi wakirudi madogo zetu underdog. Sisi tumefika finali, tumeshinda robo finali ugenini, tumeshinda nusu finali ugenini, mpaka finali yenyewe tumeshinda. Kwa hiyo sio story. Kwa hiyo kwangu mimi niseme sitamani kuona wahalifu wa nchi wanavuka katika eneo la mpira. Nasema wahalifu kwa sababu hawa wana wazee ambao wanawatumia. Umewatumia wazee kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Unakumbuka waliwahi kusema endapo refari atafanya maamuzi ya kumzuia Charles Ahoua asipotoa penalti kama kakatwa ndani ya 18 tutang'oa viti. Wote tulikuwa mashahidi. Wazee walisema. Wote tulikuwa mashahidi, tuliona wazee waling'oa viti kwenye eneo la Benjamin Mkapa wakishirikiana na vijana wao. Kwa hiyo wamewatuma. Leo hii imekwenda kuwa maajabu mengine. Yaani tunakwenda kuudhalilisha mpira wa nchi yetu, na ndio maana nasema viongozi wa serikali, jeshi la polisi wakamate hao wazee keni ndani na wale waliowatuma, kwa sababu huwezi kuona wazee wana siku 4 wamesema wako Benjamin Mkapa.
Siku 4 unafanya nini na wakati sio wakati wa mchezo? Wanatakiwa wajitokeze waombe radhi au jeshi la polisi liwachukulia hatua za kisheria. Wazee hao wanasema wana siku 4, wanashinikiza meneja wa uwanja aondolewe. Je, meneja wa uwanja, uwanja wa nani? Wa Simba? Uwanja wa nani? Wa Masri? Huu ni uwanja wa taifa, uwanja wa serikali. Meneja wa uwanja yupo pale kwa ajili ya maagizo ya serikali, kwa ajili ya kulinda uwanja. Nimpongeze sana. Amefanya kazi ngumu sana, anafanya kazi kubwa sana kuwazuia watu wasiende kufanya uhalifu. Hivi uwanja huo huo utumike kwenye mashindano ya kusoma Qur'an. Uwanja huo huo utumike kwenye sehemu ya kufanya ibada, mikutano ya kiinjili. Uwanja huo huo ulete vibabu, uwanja huo huo ulete vizee, uwanja huo huo ulete mbuzi. Mbuzi wanakuja kula majani ya taifa. Benjamin Mkapa, tunapeleka wapi nchi yetu? Halafu bado wazee wanakuambia sisi ndo hatujaingia ndani. Kweli mnautangaza ushirikina kimataifa? Sio kweli. Hao wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria, wanaidhalilisha nchi. Wazee unakuta kabisa vibabu, unaona kabisa klabu kama ile inawatuma. Sio kweli. Kwa hiyo kwangu mimi niseme kitu kimoja. Namuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, jalia hawa mabwana tarehe 9 waondolewe ili waheshimu mpira. Huwezi kutuma vizee kama hivi. Vinataka vimtoe meneja wa uwanja, umtoe meneja wa uwanja umpeleke wapi? Umemwajiri wewe. Kwa hiyo wanaendelea kuwaonyesha Watanzania kwamba kile kilichofanyika Benjamin Mkapa tarehe 7 kuelekea tarehe 8 kilikuwa sahihi, kwamba gari lilikuwa limejaa wazee. Wale wazee ndio wamejitokeza leo asubuhi, wana siku 4 wako pale.
Kizinga, mimi nikushukuru sana.
Bwana, asante sana.
Tukutane kwa Mkapa. Utaenda kuangalia mechi?
Benjamin Mkapa, mimi nina mwaliko shehe wa Almasri na kanzu tayari nimepata, mniletea rafiki yangu kutoka Cairo anaitwa Alhamudi, kaniletea kanzu, kaniletea kiremba. Ninacho natamba nacho, nitakivaa na nitakuwa napiga nyuradi. Lakini nikwambie kitu kimoja. Tunakwenda kucheza na Azam. Tunakwenda kucheza baada ya hapa, tunakwenda kucheza na Azam. Omi kawaambie wana Azam kwamba sasa hivi ni muda wa kisaswa, kisaswa hako almuda kadidara wa sala. Ni kisaswa ambacho kinakwenda na muda wake umefika. Azam mtatusamehe, ni wakati wetu sasa, ni wakati wa kuchukua alama 3 kwa kila mtu. Wafikishie salamu.
Tukutane Chamazi.
Tukutane Chamazi.
Panapo uzima, sio?
Inshallah.
Pamoja.
Haya.